Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kusubscribe video zetu kwenye YouTube ili ukapate kuziona kwa uharaka. Steve, mambo
Mambo safi, mambo poa.
za wiki iliyopita?
Wiki ilikuwa fresh, tuli enjoy sikukuu, tumeenjoy sikukuu pia wafanyakazi, na nashukuru Mungu kwa sababu uhai upo, unapumua, hauumwi, mtaji namba moja upo ambao ni afya.
Yeah.
Basi nashukuru Mungu.
Okay, that's nice. Okay, nimekuwa nikishuhudia watu maarufu na wengine wasiokuwa maarufu wakipata changamoto mbalimbali, kwa mfano kuingia kwenye madawa ya kulevya, kupoteza dira ya maisha, wengine wanaingia kwenye ulevi wa kupindukia, hata wengine wanajitoa hadi na maisha kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo zinapelekea msongo wa mawazo. Hivi unaweza kunielezea nini maana ya msongo wa mawazo?
Msongo wa mawazo ni ile hali ambayo mwanadamu anapitia, anatumbukia kwenye dimbwi la mawazo na anashindwa kuona mbele, yani anakuwa anaona kama giza, anaona hakuna majibu ya kile ambacho yeye anakifikiria. Anakuwa anatumbukia kwenye huzuni ambayo imepindukia, huzuni ambayo kwake yeye sasa anaona hakuna mwendelezo mwingine ambao unaweza kumsaidia kutoka, na hii inasababishwa na kwamba labda hicho kitu alikiwekea uhakika labda 100% au alikuwa anaona hawezi kuishi bila hicho kitu, kwa hiyo inampelekea yeye kuzama sana kwenye dimbwi la mawazo, anashindwa kutoka, na inampelekea muda mwingine anafanya vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yake binafsi.
Okay.
Kwa hiyo msongo wa mawazo kwenye unautizama kwenye mtizamo huo, yani binadamu anashindwa kuhimili yale mawazo aliyokuwa nayo, maanake anatumbukia kwenye mawazo ambayo yanasababisha yeye anashindwa kutoka kwenye kile ambacho amezama, kile ambacho anakifikiria, kile ambacho anakiwaza, anashindwa, anakuwa kwenye lindi la mawazo, anashindwa kuona mbele. Kama ni hata muda mwingine anakosa hadi hamu ya kula kutokana na yale mawazo ambayo anakuwa nayo.
Okay. Sasa nitajuaje kwamba niko kwenye msongo wa mawazo? Kwa sababu kuna muda mtu unakuwa una huzuni, unakosa usingizi, yaani kuna ishara zipi? Maana kuna vitu mtu unapitia unaweza ukahisi, lakini mtu hauna uhakika kwamba una msongo wa mawazo au vipi. Naomba unielezee vitu vinavyoashiria kwamba mtu ana msongo wa mawazo.
Ili mtu ufahamu kwamba hapa nilipofika niko kwenye msongo wa mawazo au naelekea kwenye msongo wa mawazo, kuna baadhi hatua kadhaa mtu anazipitia, na ni vitu ambavyo kwenye jamii yetu mara zote tumekuwa tukivitizama kama ni vitu vya kawaida, na tumekuwa tukikuja kushuhudia kwamba tayari mtu ameshakwisha kumezwa na hii hali.
Okay.
Sasa hatua ya kwanza ambayo mtu inamkuta kabla hajafikia kwenye ambapo anajikuta yupo kwenye depression, kwanza ni kuna trigger event, yani kuna tukio ambalo linapelekea yeye kudumbukia kwenye mawazo ya kupindukia au msongo wa mawazo.
Okay.
Na hii inasababishwa nini? Inaweza kuwa kuna mabadiliko yametokea kwenye maisha, kuna kitu amekipoteza, au hata stress yoyote ambayo imetokana na stress. Inaweza ikasababishwa na kupoteza kazi, kuachana kimahusiano, alafu ambayo sasa hivi vitu vinapelekea mtu kutumbukia kwenye lindi la mawazo, kutumbukia kwenye mawazo ambayo yeye kwa wakati huu hawezi kujitoa. Kwa mfano sasa utakuta mtu alikuwa ni tajiri mkubwa, alafu imetokea labda issue kama ilivyotokea corona. Maana yake biashara yake ilikuwa inategemea watu waende dukani kwake physically, au labda alikuwa na biashara ya mabasi, watu lazima walikuwa wapande mabasi waende. Sasa ghafla serikali inatangaza kwamba Sasa hivi tumesitisha huduma zote za usafirishaji, hakuna mtu kusafirisha, watu wote wabaki ndani.
Mm.
Maanake huyu mtu mwenye mabasi, alafu unakuta labda ndo ana mwezi ametoka kukopa labda mabasi ya bilioni 8 au 10. Sasa mtu wa namna hiyo, maanake lazima hiyo hali itamuingia, hiyo trigger sasa, hayo mawazo, hiyo hali ya yeye life change, yani maisha yamebadilika, alishazoea kwa siku labda zile gari zake zilikuwa zinaleta kiasi fulani cha fedha, kwa kipindi hicho haiwezi kuleta.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta anaanza kutumbukia taratibu kwenye lindi la mawazo, anaanza kuingia kwenye msongo wa mawazo. Lakini pia hata kupoteza kazi. Kuna ofisi moja nilikuwa nafanya kazi, kuna mmoja wa wafanyakazi ambao nilikuwa nafanya naye kazi pale alifukuzwa kazi.
Mm. Mm.
Kwa baadaye kufukuzwa kazi, alichoamua yeye ni kuamua kutumbukia kwenye ulevi uliopindukia.
Okay.
Akaamua kuanza kuconsume alcohol to the point ambayo anakunywa kuanzia saa 1 jioni mpaka kesho yake asubuhi. Sasa watu ambao walikuwa wanakutana nao labda wanamfahamu, wanaanza kuuliza rafiki yenu ana tatizo gani hivi, kazini anaenda kweli?
Mm.
Sababu alikuwa hajui kama ameachishwa kazi. Lakini sasa mtu wa namna hiyo manake anahisi kwamba pombe inaweza kutuliza hiyo hali yake, bila kujua kwamba pombe inazidi kuchochea, kwa sababu hela ambazo alikuwa amepewa kwa ajili ya yeye kujikimu kwenye maisha baada ya kuachishwa kazi, akawa sasa anazimaliza kwenye kule.
Okay. Mm.
Kwa mawazo yale ya nitaishi vipi bila ya kazi yakaanza kumuingia na kumfanya ashindwe kufanya vitu vingine vya kwenda mbele. Kwa hiyo msongo wa mawazo ukiachishwa kazi inategemeana na response yako, mwitiko wako kwenye ile hali ya wewe kupoteza kazi ni upi.
Okay.
Mwingine anaona tayari nishafukuzwa, kwa hiyo lazima maisha mengine yaendelee, lazima nitafute namna nyingine ya kuishi. Kama nilikuwa na status fulani, kama mimi ni msanii, nilikuwa nikipita watu wananishangilia na nini, sasa hivi nikitoa nyimbo haisikiki.
Mm. Mm. Mm.
Badala sasa ya mtu kukubaliana na ile hali, anaamua kubishana nayo.
Yeah.
Tumeona karibuni msanii kama Goodluck Gozbert amechoma gari, akawa anaongea, yani kuna the way unavyomuona ni kama hayupo sawa.
Mm.
Yeye mwenyewe anajiona yupo sawa, lakini ukienda deep down kwa kile alichokuwa anakifanya, amechoma gari ambayo kwa kawaida inaweza kufika milioni 70 mpaka milioni 100.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia alivyokuwa anavizungumza kwenye interview yake, alafu kaja ukamsikiliza alichokizungumza, yani unaanza kuona kuna kitu hakipo sawa.
Mm.
Inaweza ikawa, sisemi kwamba ana msongo wa mawazo, lakini kwa dalili zile ambazo alikuwa anazionyesha ni kama amekosa usaidizi wa mtu kumshauri kwamba kwa sasa hivi hebu subiri kwanza, wakati utakuja tena unaweza ukasimama.
Mm. Mm.
Subiri, kuna wakati unafika kile ambacho labda ulikuwa unakifanya kikakosa tena mvuto kwa watu, na sio kwa ubaya, bali ni wakati umepita.
Mm.
Unaweza ikawa wewe ulikuwa ni sehemu ya kuonyesha njia kwa wengine wapite.
Umepita eh.
Sasa manake ule muda wa kuonyesha njia unapopita, manake ni lazima wale waliowachongea njia waje wapite kwenye ile njia. Sasa watu wengine wakiona wengine wanapita kwenye ile njia, wanahisi kwamba wao kuna sehemu wamekosea.
Mm.
Sasa ndio unakuta anaanza kujiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Nao ndo hao wasanii wengine wanaingia hadi kwenye madawa ya kulevya.
Yote hiyo ni kwa ajili ya kutaka kujituliza, yani kwamba mimi sikupaswa kuwa hivi, maisha yangu yalipaswa, imagination yangu ni hii, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa watu kuanza kuelewa kwamba inapotokea labda nimepoteza kitu au ule umaarufu wangu au nimepoteza umaarufu wangu, maisha yamebadilika, nilikuwa nikipita watu wananishangilia, sasa hivi hawanishangilii tena.
Mm.
Nilikuwa nikitoa nyimbo ndani ya siku 2-3 imepata views labda milioni 1.
Mm. Mm.
Ni lazima uelewe kwamba kuna wakati inafika siwezi tena kupata zile views milioni 1, na kukubaliana nayo na kuanza kujiandaa kwenda mbele.
Okay, samani. Hivi hapo inakuwaje kuna watu wengine wanaweza kustahimili, yani wakipita challenges kama hivyo, mtu amefukuzwa kazi, mtu mwingine anaweza aka bounce back akarudi katika nanili, akarudi kwenye maisha mazuri, lakini mtu mwingine anakuwa amevurugwa hivyo kimaisha? Yaani inakuwaje huyu anaweza kujistahimili afu mwingine anashindwa?
Cha kwanza hapo ni saikolojia kwenye kichwa chako, yani umepita mazingira yapi kabla ya kufika hapa.
Ah, okay.
Kuna ambao alianza shule hakuwahi kufeli, alilipiwa shule labda za gharama, shida kwake haijawahi yani kuwa ni kitu cha kwanza.
Okay.
Na kuna mwingine maisha yake tokea utotoni, kwanza shule labda alikuwa anaenda kilomita 5 au 6, kwa maanake 3 kurudi 3 kwenda, lakini shule pia alikuwa hawali, nyumbani kulikuwa hamna umeme, labda alikuwa anasoma na vibatari, alafu akafanya kazi sehemu ya kwanza akaacha, akaenda sehemu ya pili akaacha.
Hmm. Mm.
Kwa hiyo kwake yeye
Mm. Nanili challenges ni kitu cha kawaida.
ni kitu cha kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea amefukuzwa kazi, anajua naweza nikaenda nikafanya kazi nyingine tu, naweza nikaamua niwe afisa usafirishaji bodaboda, naweza nikaamua niende hata nikachimbe madini au nikawe mkulima.
Mm. Mm. Mm.
Life must goes on. Kupoteza cha kwanza hakimaanishi kwamba kingine hakiwezi kupatikana.
Mm. Yeah, kama Elon Musk umenikumbusha kuna story yake, alikuwa amefanya project ya rocket ikafeli mara ya kwanza, akawa yani alipoteza hela nyingi, si ndio? Lakini aliweza kubounce back kwa sababu ni mtu, na ukiangalia story yake toka huko chuo alikuwa yani anaishi maisha magumu, alikuwa hadi anafanya house parties, kupitia house parties anaweza kupata hela za hapa na pale. Kwa hiyo mtu kama huyo it's obvious, yani hata akipata challenge hata leo hii akirudi chini anaweza akabounce back akarudi.
Aka bounce back akarudi.
Eh.
Kwa hiyo ndo mtu, ndo maana tofauti kati ya mtu mmoja, ndo maana anashauri sana jitengeneze sana kiakili kwamba inaweza ikawa au inaweza isiwe.
Mm. Yes, yeah. Okay.
Unajipa benefit of doubts.
Okay.
Hatua ya pili ambayo mtu anaielekea sasa, kushakuwa na trigger, yani ile event ishatokea, ni emotional response.
Okay.
Sasa hapa ni mtu anaanza kuwa na hisia za huzuni, au anaweza akawa na hasira, au akakosa matumaini.
Mm.
Na anakosa matumaini. Hii inatokana na sasa ni namna gani ambavyo ana respond to the trigger.
Mm.
Sasa kile kilichosababisha labda amepoteza kazi, au alikuwa ni msanii mkubwa, ghafla views vimeshuka. Let's say kwa mfano sasa hivi Diamond ndo tunasema ndo mmoja ya top artist Tanzania, alafu aanze kutoa nyimbo haziendi, chochote anachokifanya biashara zake haziendi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa Diamond sasa anaweza akaanza kuwa na huzuni, kwa sababu ile furaha ambayo ilikuwa anaipata kwa watu kumuona kwamba yeye ni inspiration kwao haipo tena.
Mm.
Labda ni mtu ameachana na mpenzi wake, ametokea break up, anaanza kujihisi ni hopeless, hana tumaini tena, anajiona kwamba hakuna tena mwanamke zaidi ya yule aliyokuwa naye, au hakuna mwanaume tena kama yule ambaye ameachana naye.
Mm. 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 Mm.
Unakosa matumaini, unakosa mwanga mbele. Umeona? Kwa sasa ni namna gani una respond kwenye kile kilichotokea. Sasa wengi wana respond kwenye hizo njia tatu. Ya kwanza ata respond kwenye huzuni, ya pili ata respond kwenye hasira.
Mm.
Ndio ile utakuta mtu
Mm.
anamuua mpenzi wake, au labda kuna video moja nimeona, kuna dada mmoja anamuexpose mume wake kwamba alikuwa na wanawake, amechezea hela, saizi anatembelea eboebo.
Mm. Mm.
Sasa ile ni response, hasira.
Mm.
Yani ile ni inawezekana dada alikuwa anapitia mambo magumu kwenye maisha ya ndoa na huyo mume wake. Kwa hiyo sasa ile response yake wakati yuko kwenye depression, anaona yale maisha labda alikuwa na manyumba ya bilioni, sasa mume wake ameshuka kifedha.
Mm.
Kwa hiyo anaona response yake ni kwenda kumuexpose kwa hasira, kumuonyesha kwamba you are a failure, ulikuwa unanitesa.
Mm. Mm.
Umeona? Sadness ndio hiyo, labda mtu amefariki, mpendwa wako ulikuwa unapendana naye, mzazi labda.
Mm. Mm.
Kwa mtu sasa response yake kwenye ile hali ya kuondokewa na mzazi ambaye amefariki ni kuwa na huzuni. Kila siku labda anachukua picha yake anakumbatia tu, analia, hawezi kula, something like that.
Okay.
Sasa ile emotional response yako inakupelekea hatua ya pili.
Kumbuka umeanza kwenye tukio, alafu unakuja kwenye je, una respond vipi?
Mm.
Sasa response ndo inapelekea hatua inayofuata. Hatua inayofuata baada ya ile response yako sasa, kwamba sasa umeshakuwa na huzuni, kinachofuata negative thought pattern.
Mm.
Unaanza kuwa na mawazo hasi, unaanza kujifikiria hasi wewe, yani unakuwa na mwendelezo wa kuwa na mawazo hasi, unaanza kujiona ndo ile unaanza kuwa na unakuwa na self criticism au unakosa matumaini.
Mm. Mm. Okay.
Umeona eh? Unakosa matumaini, unakuwa obsessed na hiyo hali. Kwa kukosa matumaini ndio unakuta kwa mfano wadada wengi wakiachika au akaachwa na mume wake au bila sasa alikuwa hajajishtukia, yani hajajua kwamba itatokea hali ile. Unajua kuna ile watu wanaachana alafu tayari ulishaanza kuona process ya kuachana, lakini kuna ile mtu anakuacha ulikuwa hujaona inakuja, yani ulikuwa huioni kama inakuja, yani wewe ndio ulikuwa unaelekea kwenye peak, alafu mwenzako ana drop.
Mm. Mm.
Mara nyingi sana unakuta mahusiano ya hivyo, unakuta labda dada alikuwa ni gold digger au mwanaume alikuwa ni sexualizer, womanizer.
Mm. Mm.
Kwa sasa anakutengenezea mazingira ya wewe kuona anakupenda sana. Sasa wakati yeye amemaliza, asha satisfy needs yake, kama ni mwanamke umeshamwonga labda nyumba, anaamua mimi sikutaki, you don't see it coming.
Mm.
Kwa hiyo unaanza kujiona kama ni mwanaume, anaanza kujiona inawezekana labda hata mimi nguvu za kiume sina, inaweza ikawa sio handsome au sina hela za kumtosha, sijui umeelewa.
Mm. Mm.
Sasa kama amepata hela, mtu mwenye hela kuliko, unaweza kuwa na self criticism, unajikosoa binafsi yako.
Hapo umenikumbusha kitu, yaani wanawake wengi yani huwa yani kama hivi ndo umeachana au mtu wako amekucheat, unaweza sasa unaenda kwenye kioo unajiangalia, unaanza kujiona sasa unaanza kuangalia hata unajua sisi wanawake
Mm, mm,
mwanaume akikubetray unakuwa unaona okay, there's something wrong with me.
mm, mm,
Unaanza sasa unaanza kujiangalia, unaanza kuangalia macho yangu, unaanza yani unaona okay, something is not wrong with my yani something is not right with my face.
mm,
Unaanza kujiangalia, hapana basi I don't have a nice body. Yani ndio hiyo self criticism.
mm,
Alafu yani ulivyoongea hivyo ndo unaleta sense.
mm.
Mtu hasa ukishaanza kujiona hivyo unakuwa una depression.
Yeah,
Hasa kama hiyo haya matukio ya kufanyiwa hivyo na wanaume yanakuwa yanakurudia, of course lazima uwe na depression.
Uanze kuona
Na sisi hapa unajua wanawake huwa tunawekeza sana kwenye mahusiano.
mm,
Ndio maana unaonaga wanaume anahangaika anatafuta hela, mwanamke mara nyingi anakuwa anatafuta mahusiano at one point, yani utahangaika utatafuta hela, lakini kuna muda utahitaji kuwa na familia, uwe na mtoto, uwe na mme.
mm, mm,
Sasa okay, kwa hiyo hicho kitu kinakuumiza, unaona okay, ukiangalia mbona kama nafanyiwa hivi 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 hivi, afu kwa jinsi ninavyoachwa labda hivi, kuna uwezekano mimi sipo vizuri. Kwa hiyo inakupa depression kwamba hauwezi kuja kuwa na familia huko mbeleni, vitu kama hivyo.
mm. Yaani umegusia kitu cha msingi sana. Unajua the way wanawake wanavyowaza ni tofauti na wanaume.
Mm,
Unajua wanawake wanawekeza kwenye mahusiano sana kwa sababu sio kwamba hawapendi hela, ila the way wanavyofikiri, wanafikiri kwa kuunganisha vitu.
mm, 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 mm,
Mwanaume anafikiria kitu kizima kwamba anahitaji kuwa na nyumba, alafu baadaye sasa ndo hivyo vitu vidogo vidogo, kwa mfano mke, watoto, hata vitaingia baadaye.
mm. Ndio vina eh,
Lakini mwanamke anaanza kufikiria lazima naanza kuwa na mwanaume, alafu nikishakuwa na mwanaume nitakuwa na mtoto, nitakuwa na mtoto, nitatafuta hela tumpeleke shule, and then tukishampeleka shule tutatengeneza biashara, maisha, tutakuwa na jumba.
mm. Alafu vingine na ni kweli vingine vinafuata. Mm, mm.
Yani the way we are wired in thinking is different.
It's different.
Kwa hiyo mwanamke anawekeza kwenye mahusiano kwa sababu anaamini chanzo cha kujenga huo utajiri kinaanzia hapa kwenye chini kwenye foundation ambayo ni mahusiano.
Mm, mm, mm.
Tofauti na mwanaume, mwanaume anasema ili niwe na mahusiano ni lazima niwe na utajiri.
Yeah.
Kwa hiyo mwanaume anafikiria hatua tano mbele, alafu mwanamke anaanzia from the scratch, which is proper.
From the scratch. Mm,
Ukianza kufikiria from the scratch, manake una proper planning. Unajua Mwanaume anaanza kujenga paa kabla hajajenga foundation. Mwanamke anaanza foundation from the scratch.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho unachokisema ni kweli, mwanamke anawekeza kwenye mahusiano, kwa hiyo anajisikia hiyo hali.
Anajisikia vibaya kama yani hiyo iko repeatedly, mtu unafanyiwa mabaya tu kila siku wewe kwenye mahusiano.
Mm, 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 yeah,
At some point ndo hiyo unaanza self criticism, okay, labda mimi sina akili, nikiongea hivi mwanaume ananiona sina akili, au yani mimi sio mzuri, kwa hiyo
mm, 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 mm. Lakini unaweza kawa tu mtu anayepitia hiyo hali anaweza kawa amekutana na wanaume ambao sio sahihi kwake, na Mungu au Mungu wengine ambao hawaamini Mungu anaweza akwambia ni coincidence.
yeah. Mm,
Unaweza kukutana na watu wabaya kwenye maisha yako, kwa hiyo usijione kwamba wewe ni sehemu ya ubaya.
mm,
Inaweza kuwa umekutana na watu wabaya na wewe usiwe sehemu ya ule ubaya.
mm, mm,
Kwa hiyo ni hiyo unakuwa na mwingine anakosa matumaini. Sasa umezungumza kwa upande wa wanawake kwamba anakuwa na self criticism.
mm,
Kwa mwanaume sasa ambaye anakuwa na mwanamke huyu anaondoka au anaharibu, anakuwa na yule tena anaharibu, anaanza kupoteza matumaini, anaanza kuona no, hakuna tena mwanamke ambaye anaweza nikaishi naye.
mm,
Ndio ile unakuta mwanaume kipindi alikuwa hana hela, hana mwelekeo wa maisha, wanawake walikuwa hawamtaki.
mm, mm.
Then ndio ile sasa akiwa ameshazipata, sababu hana matumaini tena na wanawake, anaona wanawake ndo wale wale, kipindi sina alinikataa, so sasa hivi ni muda wangu mimi kucheza na huyu, kucheza na yule, kucheza na yule.
Anadharau wanawake sasa. Mm, mm,
Yote hiyo ni ile amepoteza matumaini. Sasa tuzungumzia kwenye upande wa depression, manake mtu anakosa matumaini.
mm,
Alikuwa anategemea kazi yake, labda ndio ilikuwa iendeshe familia.
mm,
Sasa kazi imeisha, akiangalia familia inamwangalia yeye, mjomba, baba, mama, mke, watoto.
mm, mm, mm,
Kosa the only way ni kupoteza matumaini. Ndio ile inapelekea mpaka mtu mwingine anajinyonga, anaamua kuwa mwizi, mwingine anaamua kulewa tu, umeona vitu kama hivyo. Siku hizi kumekuwa na wimbi, wanaume wengi wanageuka kuwa mashoga kwa sababu ya kukosa matumaini, kuwa na mawazo ya maisha, anaona maisha hayaendi. Kwa hiyo the only way anaiona yeye ni yeye kuamua kuwa shoga, kuamua kuuza, wanasema
mm. Hivi unakuta mwanaume alikuwa straight kabisa huko.
kabisa kabisa, wapo
Eh. Kwa hapo yani unakuta ndo hauna direction kabisa, mtu anakuapproach nitakupa hela fulani.
eh, eh.
Ah, okay.
Na bahati mbaya sana anakwambia unamwona fulani, unaona maisha yake alikuwa nayo, kwa sababu anafanya kitu kama hichi.
Mm. Mm. Na unakuta mtu mwingine ni celebrity mkubwa, ulikuwa unamadmire, unaona kumbe behind the doors ndo hiyo shughuli.
Eh, ndo shughuli anayoifanya.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini jambo jingine ambalo unaweza ukaanza kuona wewe unaelekea kwenye msongo wa mawazo ni unakuwa na social withdrawal.
Mm.
Unaanza kukaa mbali na familia, marafiki na jamii ambayo inakupelekea wewe uwe isolated, ujitenge, lakini pia upunguze ule msaada ambao unaweza ukaupata.
Mm. Mm.
Unapokuwa na msongo wa mawazo na unaona kabisa jambo langu mimi haliwezekani, umekuwa labda una huzuni iliyopitiliza, vitu haviendi,
Mm.
kinachofuata kichwani kwako ni unaanza kuwaona hata watu wako wa karibu ni wabaya, unaanza kuona vitu wanavyovifanya ni vibaya.
Mm.
Kwa kitu ambacho kinakuja kichwani kwako ni wewe kujitenga na watu, kukaa mbali na watu, kuanza kuona watu hawafai, kuanza kuona kile wanachokwambia hakiendani na, kwa sababu kuna namna fulani akili yako imefungwa, huoni mbele.
Mm. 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 Okay, what if hawa watu kweli ndio wanasababisha depression yako na umeji withdraw from them? Hiyo nayo ni sign ya wewe kuwa na depression.
Wale watu wanaweza wasiwe wanasababisha depression, ila kutokana na ile triggering event ambayo imetokea kwenye maisha yako,
Mm. Mm.
vile vitu inawezekana walikuwa wanakwambia miaka yote,
Ah, ulikuwa usikii.
so ulikuwa usikii.
Eh.
Ulikuwa kwa sababu kulikuwa hakuna kinachosababisha hiyo hali, ulikuwa unachukulia kawaida, lakini kwa sababu tayari kuna event imetokea, inakupelekea wewe kuanza kuvichukulia kwa uzito, lakini ni vitu vile vile walikuwa wanakueleza probably kwa miaka hata 10, lakini ndani ya siku 5 6 utaanza kuvibeba kwa sababu vinagusa ile event yako.
Mm. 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 Yeah, it's true. Mm. Mm. Ile event yako. Yeah.
Kwa mfano walikuwa wanakuambia labda una muonekano mbaya, lakini kwa sababu walikuwa wanakuambia ulikuwa una boyfriend au una girlfriend, ulikuwa unachukulia tu ni utani, lakini wakikwambia kipindi ambacho umeachwa sasa, alafu wanakuambia una muonekano mbaya, just imagine umeachana na mtu alafu mtu anakwambia wewe ndio maana una muonekano mbaya, hata kama ni utani alikuwa anakwambia, unaanza kuibeba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaona the only way ni withdraw.
Mm.
Ukianza kuona mtu alikuwa ni mtu social, hakuwahi kuwa na tabia ya kukaa ndani muda mrefu, alafu ghafla ndani ya mwezi mzima hatoki ndani, anajifungia ndani, anza kuona hiyo ni sign ya depression.
Mm. Mm. It's a bad sign. Okay.
Sio kawaida yake. Kama mmemzoea ni mtu ana parties, mtu ambaye ndani ya siku 3 anakusalimia, alafu ghafla withdraw.
Mm.
So lazima kuonekana nje, hata status mtu amepotea, haonekani tena, au hata
Mm. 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 Ila mbona yani kwa mfano mimi hapa kipindi cha chuo nilikuwa napenda kutoka outing nini, lakini sasa hivi mimi ni mtu wa kukaa ndani, yani sipendi hivyo vitu, na hata status hizi sipendi kupost post, yani ina maana inaashiria kwamba nina depression.
Hapana, inaweza kuwa umeacha kuposti au kuonekana kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Inawezekana labda kuna vitu ambavyo tayari unavifanya ambavyo havikupi muda wa kufanya hivyo.
Okay.
Nachozungumza hapa ni yani ni ghafla. Unajua hata wewe,
Au labda kuna hicho kipindi ambacho
hata mfano wewe kwanza tu ghafla ume withdraw from social media. Kama ulikuwa na post 10 utarudi 8, 7, 5.
kidogo kidogo,
Yani mimi nachosema ni kile mtu alikuwa ghafla tu, yani unajua kwa mfano nowadays tunakuwa na utani kwamba ukiona mwanamke amepotea kwenye social media ghafla, unajua tayari ana ujauzito na
all of a sudden. Mm. Na ndo kilicho hata mimi hapa nilipotea. I think from nilivyoanza nilivyokuwa na ujauzito ndo it's the first time, yani ndo kipindi ambacho nilipotea kwa watu, nilikuwa sionekani na watu tena.
so umeona lakini maana yake tayari kwa watu ambao wanakufahamu ilibidi aanze kutrigger something.
There is something here.
There is something, haiwezekani ghafla wewe ume withdraw yani kwenye social media, maanake kuna kitu.
Mm. Mm.
Sasa hata mtu mwenye msongo wa mawazo inakuwa hivyo. Kwa hiyo ukimwona ndugu yako labda kuna event imetokea, labda amepoteza kazi, ameachwa, amepoteza labda mtaji, biashara imeyumba, labda nyumba zake zimeuzwa, vitu ambavyo vinaweza vikapelekea msongo wa mawazo,
Mm. Okay.
unatakiwa wewe uanze kuona this is not a proper sign. Kwa nini I withdraw? Kwenye labda magrupu ya familia amejiondoa, kwenye status haionekani, alikuwa anapiga simu hapigi simu, umeona?
Mm.
Utaanza kuanza alarm lazima igonge kichwani kwako, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hata wewe binafsi yako kama ulikuwa kuna kitu kimetokea, afu ghafla ukaanza kujitenga na watu, tayari inabidi wewe uanze kujiambia kwamba huku na kuelekea sio sawa.
Mm.
Kujiondoa kwenye watu ndo kunaongeza matatizo, sababu wale watu inawezekana kuna watu ambao wamepitia mambo magumu kuliko wewe. Kwa hiyo kupitia wale watu ungeweza ukajifunza kitu kwamba hichi ninachokipitia ni kitu cha kawaida.
Mm. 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 Lakini okay, kuna watu labda wanapitia situations, yani unakuta una these toxic friends, toxic family members, unajaribu tu kuondoka kwa ajili ya kero zao, hivyo ndo kama hivyo, labda mtu unakuwa hau attend kwenye event za marafiki zako au za watu wa kazini, colleagues wengine, si colleagues wengine ni toxic, eh? Mm.
Yes, hivyo.
Kwa hiyo ehe, au na family members wote wengine ni toxic. Kwa hiyo kuna muda mtu inabidi withdraw, yani ujitoe kwenye ile negativity. Kwa hiyo hapo, lakini it's not accurate to hiyo depression, si ndio?
Yaani nachozungumza hapa ni yule mtu ambaye, kumbuka hizi ni hatua.
Mm.
Tumeanza trigger event. Kwa maana yake huyu mtu ame withdraw kwa sababu ya event iliyotokea.
Mm. Mm.
Response yake alikuwa na anger, alikuwa hopeless.
Ah, okay. Yeah.
Alafu negative thought. Maana yake akaanza kujikosoa, akaanza kujiona amekosa matumaini. And then ana withdraw.
Mm.
Sio umeelewa? Yaani maana yake kuna series of activities utaanza kuziona. Haanzi tu ku withdraw from society.
Mm. Yeah.
Maana yake kuna activity.
Kuna triggered event.
Yes, kwa mfano let's say mtu amenunua labda kiwanja, alafu Ghafla kile kiwanja anaambiwa amejenga sehemu ambayo sio maeneo ya makazi, serikali inaambia ivunje.
Mm. Mm.
Halafu unaanza kukuta na huzuni, anaposti status za huzuni kwenye social media, halafu ghafla anaanza kusema, ah, inawezekana mimi ni mjinga, sikufikiri vizuri, nilikosea pale.
Mm. Mm. Mm.
Hajifanyia assessment, hajilaumu. Unajua kuna tofauti kati ya kujilaumu na kujifanyia assessment.
Mm.
Assessment unasema okay, nimekosea sana, fanyaje?
Mm.
Nimekosea na lakini ukisema tu nimekosa, nimekosa,
Mm.
inakumeza, inakuharibu, inakuumiza.
Mm.
Mi nina ndugu yangu ambaye yuko depressed, though yeye anajiona yuko sawa, lakini yuko depressed. Aliachana na mke wake, na sababu ni yeye na changamoto zake, ni mtu ambaye ni mwongo mwongo. So baada ya kuachana na mke wake, the response yake ikawa ni sadness. Sadness ikampelekea akaanza kuconsume alcohol, and then right now ni mtu ambaye kama ameshakuwa na mental health, matatizo ya akili.
Mm.
Yaani ukimwona sio yule alikuwa nadhifu. Kwa sisi ambao tunamfahamu unaona no, something is not right.
Naona kuna changamoto. Mm.
Umeona, ni tofauti na hiyo ya kwako ambayo kulikuwa na sababu, kulikuwa na trigger event ambayo ilikuwa ni ujauzito, sijui umeelewa, ndio ilikusababisha ukajitoa.
Mm. Mm.
Maanake chochote kile kina sababu.
Mm.
Mtu anakwambia ilitokea bahati mbaya, si kweli, kuna sababu ambayo, ndio maana wanasema hakuna mimba ya bahati mbaya.
Mm.
Kuna mmoja alikuwa amenuia, umeona.
Mm.
Kwa baada ya aki withdraw from social, inapelekea hatua ambayo ni physical symptoms. Kuna dalili utaanza kuziona na wewe mhusika na watu wako pembeni yako wataanza kuziona hasa, lakini hizi dalili hasa kwa mhusika, ikitokea tatizo alafu ghafla ukaanza kujiona kuna mabadiliko, physical change, kama kukosa usingizi, kujihisi uchovu, kukosa hamu ya kula, ambayo ama tukio haya yanapelekea wewe kushindwa kutekeleza majukumu yako ya kila siku.
Mm. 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 Mm.
Hapo unaanza kujiona
Mm.
mimi nina changamoto, mimi na kuelekea sio kuzuri, mimi ni hali nishaipitia ya depression.
Mm.
Kuna tukio lilitokea ambalo yani liliniweka mbali na watu ambao nilikuwa nawapenda sana.
Mm.
So ile hali ilinipiga kwa kiasi fulani, so ikanipelekea nikaanza kuingia kwenye hiyo hali ya depression. Mwanzoni ilianza kama mawazo, response yangu ikawa ni huzuni. Yani sitaki kukubaliana na ile hali kwamba hawa watu hawapo karibu, so ikanipelekea nikaanza kuwa na negative thought.
Mm.
Nikaanza kusema hii kilichotokea ni sababu ya mimi, mimi ndo nimesababisha, lakini sikufikiria kwamba natokaje hapa kwenda mbele.
Okay.
Ikanipelekea nikaanza kuwa na tabia ambazo hazikuwa za kawaida. Ikanipelekea nikaanza kuwa na withdraw from social, vitu kama hivyo. Lakini baadaye nilivyoanza kuwa na ile learning, nikaanza kujifunza, nikaona no, no, this is not me, na kuelekea sio kuzuri, inaweza ikanipelekea nikafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo taratibu nikaanza kutafuta namna ya kujitoa. Kwa hiyo taratibu nikaanza nikaenda kwa therapist akanisaidia, nikaanza kujua kwamba okay, inaweza kama nimesababisha, lakini somehow kuna inabidi ni bounce back from this situation.
Mm.
Sipaswi nianze kuinamisha kichwa, natakiwa niinue kichwa, kwa sababu hata kama imetokea, what can I change there?
Mm. Mm.
Haiwezekani. Kwa hiyo the only way ni ku brought my head up.
Mm.
Kwa hiyo kupitia ile pale kwa hiyo yani sasa hiyo physical symptoms zinaanza kuonekana.
Mm.
Kwa hiyo unakosa, unakuwa na hiyo, huwezi kulala usiku. Unajikuta unalala saa 8, alafu saa 10 umeshtuka. Hamu ya kula unakuwa hauna.
So painful. Yani kuna namna fulani inapiga, umeona eh.
Mm.
Kwa kuna vitu utaanza kuviona we mwenyewe kwamba hapa nakuelekea sio kuzuri, kwa sababu unajua kama unavyosikiliza hizi hatua, hatua moja kwenda nyingine, unaona situation inazidi kuwa mbaya.
Mm. Mm.
So, ulianza tu
Mm. From ile triggered mpaka huku chini, mpaka unaanza mwili sasa umeshakuwa hivi physical.
uanza kufeel sadness, sasa unaanza hadi mwili sasa, hadi afya yako inaanza, sababu ukikosa kulala maana mwili unaanza kushuka. Unapokuwa hulali afya inashuka. Unapoanza kuwa na fatigue maana huwezi kufanya kazi, huwezi kufikiria vizuri, umeona.
Mm. Mm.
Unapokosa kula ndo the same pia. Kwa ni mfuatano wa hizi hali. Ningependa sana msikilizaji aelewe kwamba ni namna gani unaanza kujikuta unajitumbukiza kwenye shida. Kwa baada ya hapo sasa, stage inayofuata ni worsening mode.
Mm.
Hii ndo hatua ambayo inaanza kuwa mbaya, na mimi nashukuru Mungu sikufikia hii worsening mode. Nilikuwa naelekea huko lakini sikuifikia, nili bounce back.
Mm.
It's not easy to bounce back kwa sababu inakuhitaji invest a lot of energies, maana ni process imeanza miezi 5 labda 6,
Mm. Mm.
maanake ina kujitosa kwenye kitu ambacho umekipractice miezi 6 sio mchezo.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ile worsening mode unaanza kuwa na mfuatano wa mawazo hasi. Kumbuka ulikuwa na mawazo hasi, lakini sasa hapa yanaanza kufuatana.
Mm. Yeah, naanza kuwa kila sehemu nawaza tu negative.
Maana yake unaanza au nijiue,
Mm.
au nikapigane, au sijui niwe shoga, au nidange, yani au ni yes, mawazo mabaya yanaanza kukufuata.
Mm. Mm. Nidange mambo mengi, niende kwa mganga. Mm. Mm.
Hapa ndo hatari inapoanza. Mwingine ndo anasema basi bwana, mimi sifai kabisa, kwa
Mm. Mm. I'm worthless, yeah. People do tell.
acha niwe mchafu, kwani nani ananiangalia?
Nobody cares, yeah.
Nobody cares. Kama yule ameweza kuniacha, hao wengine wana msaada gani?
Mm.
Familia haiko na mimi. Unasema kama hiyo, unakuwa na ndugu toxic, kwanza ndugu hawanipendi
Mm.
and stuff like that. Unaanza kujisusa, unaanza kujiona sio wa thamani tena.
Mm.
Hapa ndo sehemu hatari kuliko sehemu zote.
Mm.
Ndo ile mtu anaamua sasa, ni bora ni consume tu madawa ya kulevya, ni bora niwe mlevi wa kupindukia, yani kitakachotokea na kitokee, sijali, sio?
Mm. Liwalo liwe. Eh. Mm.
Umeelewa? Yani nimejichoka,
Mm.
ndo kazini mtu bora hata nifukuze kazi, hamna thamani ya mimi kuendelea kufanya kazi, sababu hela anatafuta za nini?
Mm.
Sio? Umeelewa? Kwa vitu vingi sana vibaya vitakujia kichwani at this stage. Ni stage moja ya hatari sana, na mtu akishafika kwenye hii stage, yeye kuwa na self assessment ni ngumu, kwa sababu kichwa kishajifunga, akili ishajifunga.
Mm.
Sasa hapo ni kupate msaada kutoka kwa watu wa nje.
Mm. Hivi kwa mfano, unajua kuna mtu unakuta ana stress alafu hataki kukubali kama hivyo unavyosema, yaani anazidi ndo kama hivyo
Hiyo sio stress, hiyo ni depression.
okay, depression. Yaani unakuta mtu yaani unaona kabisa ana struggle kwenye maisha, ila au ndo ile mtu mwingine anajaribu kuimpress society.
Hiyo kuimpress, hiyo ni
Yaani unamwona kabisa huyu mtu ana shida, labda amepitia changamoto kubwa sana, anatakiwa muda huu aanze kujiheal, apone, lakini yeye ndo wa kwanza anafanya hivyo vitu.
Hiyo ambayo unasema hiyo inaitwa grandiosity.
Mm.
Yaani grandiosity ni ile hali ya kuamini mi sijafeli, hapa nilipo ni kwa sababu nimeamua kuwepo hapa, sina mtu ambaye amenishika mkono, mimi ni akili zangu.
Mm. Mm.
Yaani unaanza kuona watu ni kama equipment.
Mm.
Yaani watu unafanya nao kazi wanatoa idea zao, wanatumia akili zao, lakini unahisi kupitia akili zako wewe ndo kwa sababu amefanya vile.
Eh, kuna mtu unakuta yuko hivyo.
Sasa ni hiyo unasema wewe ni ile hali ya mtu anafeel ukubwa.
Mm.
Anafeel kwamba hapa nilipo ni kwa nguvu zangu.
Mm.
Ndio ile sana nataka kuprove I'm right. Unajua kwenye maisha yetu sisi tunaishi tukitaka saa ingine tunapata matatizo, badala ya kutaka hicho unasema, badala ya kutatua tatizo unataka prove point of view kwamba I'm right, you are wrong.
Mm. Mm.
Lakini je, ni kweli you are right?
Ehe.
Is it reality?
Hivi yani kwa watu wa design hiyo ni kwamba anajua kwamba ana matatizo au anakuwa hajui, anajua.
Sometimes anaweza kama anajua, sometimes anataka kuconfirm, confirmation bias kwamba I'm right. Ataenda hata ndio ile kuta, yes, yeah, ndo utakuta kwa mfano ile mnaongelea labda kuhusu labda kitu fulani, hakubali, anaweza akaenda akatafuta hata watu wengine waje wa confirm ile idea yake kwamba I was right, you are wrong, lakini in deep down you are not right.
Ah, kwa kupitia kwa watu wakimchekea hivi
You cross the reality. Sijui umeelewa? Yani umeikimbia ukweli kwa sababu ya kutaka kuprove you are right. You can prove you are right but you are sio ukweli kilichotokea.
Okay.
Lakini mtu wa design hiyo ambaye ana depression hajijui, yani hajioni, yani unajua kichaa anakuona wewe ndo kichaa.
Okay.
Sasa ndo wakati huo yeye amefikia hapo, yani wewe unavyomuona yeye amepoteza dira ya maisha, wewe ndo yeye anakuona wewe ndo umepoteza dira. Wakati unamuona kudanga ni jambo baya, yeye anakuona wewe ambaye udangi ndo mtu mshamba. Ndio hiyo hatua ambayo amefikia, yani ile exchange ya mawazo. Mawazo yako yeye yako right, lakini anakuona wewe ndo uko wrong. Ukimwambia madawa ni mabaya, yeye anaona madawa ni mazuri.
It's being cool, eh.
Umeona kama issue kama ya Chidi Benz. Watu wanamuona Chidi Benz ana matatizo, lakini Chidi Benz anaona watu wana matatizo. Unaona hata interview zake anavyoongea, anawaona watu wana, simzungumzi kwa ubaya, nachojaribu kuzungumza ni kwamba ana changamoto na changamoto yake ni kubwa, na watu kidogo wameshajaribu kumsaidia, lakini ameshindwa kutoka.
Ndo ana shida.
Lakini kwa nini? Kwa sababu ana depression. Kila akifikiria mimi nilikuwa nikisimama,
Watu wanamshangilia.
yani watu, everyone tremble, everyone shivering,
Yaani hasa watu maarufu, kabla mtu hujaingia kwenye umaarufu inabidi yani ujitrain.
kama kuna siku nitashuka.
Yes,
Ndo issue kama hizo. Kwa unakuta mtu sasa ana soothe his ego or her ego. Kwa mfano watu kama kina Whitney Houston alijikuta anajitumbukiza kwenye madawa kwa sababu umeshakopa nyimbo tena ukitoa haziendi, kwa unajikuta umetumbukia kwenye lindi la mawazo. Kutumbukia kwenye lindi la mawazo ndio sasa inakupelekea hiyo worsening mode, hujisikii tena raha. Kile ulichokuwa unachokifanya, kuna vitu ulikuwa unavifanya once una enjoy. Kwa mfano ulikuwa social media ukituma picha watu wakilike au wakakutania unafurahia. Ulikuwa unafurahia kutoka outing, unaanza kuziona outing ni kitu kibaya. Ulikuwa labda hasa kwa wanawake, unakuta mwanamke labda alikuwa ana hisia za kimapenzi, anaanza kukosa hisia za kimapenzi. Umeona, anapitia nyakati ngumu. Kama mwanaume alikuwa anaona kutoka na wanawake wengi ni sio kitu kizuri, anaanza kuwa na wanawake wengi. Umeona, inakuwa na worsening mood, anakuwa anajihisi vibaya sana, anajihisi hali mbaya sana ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hiyo hali inakuwa iko hivyo. Kitu cha mwisho anakutana na kitu kinaitwa psycho despair. Anaanza na kuwa ana isolate, ana physical symptoms, ana negative thought pattern. Ukivicombine hivi vitu ndo unakuta totally amekuwa crushed na hiyo hali. Na hii hapa inahitaji intervention ya watu wa nje. Nimekuambia hizi stage mbili za mwisho inahitaji intervention. So hii sasa ukicombine hivi vitu, bora worsening mood probably siku anaweza akajikuta, anaweza akamwambia kitu kidogo kikamfungua akili, lakini psycho despair maana yake anazunguka kwenye ile hali ile isolation, aja isolate mtu kama kazini yeye na labda na laptop yake au na document yake, akitoka ameenda kama kukaa nje, amejitenga, anaingia kwenye mawazo, anaanza kufikiria au nijiue au nifanye.
Mara naumwa eh. Na hapo kashaja isolate, hauna hata mtu.
Huna tena kumwambia, negative thought inazunguka, wewe ni kazi, huenjoy tena chochote, everything is bad. Psycho despair, unazunguka kwenye ile zile pattern pale pale pale. Kwa sasa hapa ndo ile mtu Kwa madawa ya kulevya hawezi kujitoa tena kwenye madawa ya kulevya. Kama ni mtu aliamua kwenda kujiuza, hawezi tena kutoka kule.
Mm. Mm.
Kama ni kujiua, ndo wazo la kujiua linamrudia kila saa, ndo anajiua. Kama ni anakuwa sasa kichaa, ndo ashakuwa kichaa tena. Unajua hapa ni pale mtu amefika point ameshakuwa kichaa tena, ana matatizo ya akili,
Mm. Mm. Hivi na depression inaweza ikakufanya kabisa uende nanili Mirembe?
kabisa.
Ah, uh-uh.
Hey, kwa kichaa kabisa, kwa kichaa.
Mm.
Mkutana mtu ana
Yaani inakuwa affect vipi? Yaani au ndo mambo ya hapa inahitaji mambo ya medical. Yeah. Kuelezea yani yani kwenye ubongo inakuwaje una.
yani maanake unazunguka kwenye ile ile cycle.
Aha.
Yani maanake kama unazunguka kwenye ile cycle, maanake yani ukuwa hauvai tena vizuri. Unajua kichaa maanake ni ile kutoka kama binadamu wa kawaida, hauogi tena, hauli vizuri, unaongea mwenyewe.
Ah, eh, eh.
Yani unajua
Ila kweli unajua hivi eh.
mtaani kwetu kuna bwana mmoja yake sikumbuki, lakini babangu mimi alinihadisia at that time kuna alikuwa ni tajiri mkubwa, alikuwa anamiliki malori ya mchanga, malori ya kusafirisha bidhaa kwenda nje ya nchi.
Mm,
Suddenly vile vitu vikadisappear, kwa akajitumbukiza kwenye ulevi, and then baadaye ile akafilisika kabisa totally, akarudi sasa nyumbani.
mm, mm, mm,
Yani maanake alikuwa anaishi Dar es Salaam, kwa akarudi nyumbani. Kwa kurudi nyumbani akawa ni mtu ambaye ukikutana barabarani anaongea mwenyewe, kwa hiyo tayari mentally hayuko sawa.
mm,
Yani unaanza, yani depression ina vitu vingi, ina vitu karibia vitatu au vinne vinaweza tukajikuta vinakuta matokeo yake. Sasa matokeo ya depression, moja, unaweza uka commit suicide.
mhm,
Pili, unaweza ukaconsume vitu ambavyo vikapelekea kifo, maanake matokeo yake makubwa ni kifo.
mm,
Cha pili, unaweza ukawa kichaa,
mm,
lakini cha tatu, unaweza ukasababisha kifo kwa wengine. Kwa hiyo ina vitu, depression na matokeo yake ukishindwa kujisaidia kutoka kwenye hiyo hali au ukawa hiyo kichaa.
mm, mm. Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo ndo cycle ya depression.
Okay. Mm.
Natumaini kama una hiyo hali utaanza kujiassess, kujitathmini.
Uanze kujiassess. Mm. Okay, sasa mtu kama anapitia hizi stages atafanya nini ili aondokane na hii changamoto ya msongo wa mawazo?
Kwanza ni lazima ujue uko kwenye hali gani, kama tulivyo cycle yake ilivyo.
Mm, mm,
Maanake ukishajua uko kwenye hali gani, kuna hizo hali mbili za mwisho huwezi kujisaidia wewe binafsi yako.
mm,
Kuna zile hali ambazo tumezitaja juu, kuna hali karibia 4 au 5, hizo unaweza ukaanza ndo ambacho tunakizungumza. Hizi za mwisho utahitaji wataalamu wa afya, utahitaji matherapist,
mm, mm.
au ndo watu wanaweza wakusaidia kwenye hizi hali mbili za mwisho.
Ah, okay. Sasa kwa mtu ambaye ndo hana fedha, maana therapy nayo si kuna expenses inatakiwa ndo imekwenda, kwa hiyo kama hauna hela.
Hapana, therapist ina expenses, lakini unajua kuna kwenye serikali hizi hospitali za rufaa za serikali wana kitengo cha ushauri nasaha.
Mm, mm,
Watu wengi wanafahamu ushauri nasaha labda ni sehemu ya kwenda kwenye kushauriwa labda kuhusu masuala ya HIV na nini.
mm,
Ushauri nasaha pale wanatoa counseling tofauti tofauti, wanatoa kuhusiana na masuala ya kijamii kama hivyo HIV, matatizo yako binafsi unayo, labda una depression na nini, unaweza ukaenda pale shilingi 10,000 tu.
mm,
Kwa sidhani kama kuna Mtanzania hata hana ndugu ambao anaweza kumlipia shilingi 10,000.
mm, mm,
Kwa maana yake kupitia wale washauri nasaha wanaweza wakaanza kukusaidia kutoka. Lakini kama ndio hiyo mtu sasa amefikia kwenye hiyo psycho despair, maana yake ni lazima apelekwe sehemu kama sober house, apelekwe kama ni ameshaanza kutumia madawa au pombe sana, anaweza akapelekwa sober house.
mm, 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 mm,
Kama ndo huyo ana matatizo ya kiakili anaweza akapelekwa kwa huyo therapist, umeona, au physiatric kwa ajili ya kumsaidia kiakili, umeona.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo anaweza kaenda kwa daktari. Madaktari pia wanaweza kuwasaidia watu kiakili, wakawatibu watu kiakili, hasa madaktari kwa mfano umesema hospitali kwa mfano zile za matatizo ya akili, wanaweza wakapelekwa kule wakasaidiwa.
mm,
Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuwasaidia hawa watu, lakini kwa yeye mwenyewe kujisaidia ni ngumu, kwa sababu tayari ni unconscious, Hauko tena conscious, hujitambui kwamba hii hali inapitia iko vipi.
mm, mm. Okay. Mm. Okay.
Umeona? Kwa sasa cha kwanza ambacho mtu anaweza akakifanya akiwa kwenye depression, cha kwanza ni kama tulivyozungumza, atafute therapist, atafute professionals ambao wanaweza wakamsaidia kutoka kwenye hiyo hali, wamsaidie kifikra, wamtibu kiakili kwamba sasa bana, kwa huyu alivyo kuna vitu lazima tuvilimit.
Mhm. Mm. Mm.
Kama alikuwa anakaa mwenyewe inabidi aanze kukaa na watu. Kama alikuwa ni ana consume alcohol inabidi tuanze kumzuia asiconsume alcohol. Kama alikuwa ni ana labda kuna vitu anavifanya ambavyo vinampelekea kwenye arudi kwenye hiyo depression, unaweza ukamsaidia akaanza kutoka kwenye hiyo hali.
Mm.
Kwa kuna vitu ambavyo cha kwanza ni hiyo seek professional, na ndio advice ya kwanza ambayo watu wanashauri, kwa sababu professionals wana ujuzi na wanajua ile hali inapelekeaje, nini kinatokea, nini kimepelekea mtu mpaka akawa vile. Jambo jingine, mtu anaweza akaanza kujiengage kwenye physical exercise, akaanza kufanya mazoezi. Mazoezi yanafanya mwili unachoka, kwa hiyo ile hali ya kukosa kulala, hali ya kushindwa kukosa appetite, maanake ukiwa na njaa lazima utakula.
Mm. Mm.
Ile hali ya kuwa na fatigue unaweza ukaanza kuiondoa kwa sababu unajiengage kwenye exercise.
Mm. Mm.
Na kumbuka unafanya mazoezi, maanake unaweza ukaanza kufanya mazoezi.
Utasikia na kiu, unywe maji.
Unaweza ukawa unafanya mazoezi ukakutana na watu kwenye mazoezi, ukaanza kusikia story, ukaanza kuona kumbe kuna matumaini, kwamba kumbe kuna maisha baada ya hicho ambacho kimetokea.
Mm. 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 Na ukajikuta una socialize na watu.
Ukaanza kusikia labda watu na wenyewe, au labda hiyo mmekuwa na kikundi chenu cha mazoezi siku hizi unaona kama jogging, kule utakutana na watu tofauti tofauti, wana story tofauti tofauti, ukaanza kuona kama mimi na nyumba alafu mwenzangu ana nyumba na yuko happy, why me I'm not happy?
Mm. Mm.
Kwa umeona.
Mm.
Lakini pia unaweza, kitu kingine ambacho mtu mwenye depression akifanya, lazima ajiunge na zile social communities, aanze kuongea na families, kuongea na friends, kuongea na watu wengine, waanze kushauriana, bana, na tatizo hili.
Hivi huku nanili Tanzania na kwenye movies huwa naangaliaga, alafu naona kuna these groups unakuta yani ni strangers, hamna watu hamfahamiani, kila mtu anaongelea tatizo analopitia. Unajua huko wenzetu saa nyingine unakuta yani huku japokuwa tunajitahidi jitahidi familia sijui hivi kueleza shida zako kwenye familia au kwa marafiki, lakini wenzetu kule mara nyingi yani watu hata kwenye misiba hivi unaona hata msiba unaweza ukawa na watu 10 kwa sababu yani tayari wameshakatwa watu wengi, hawana watu wa karibu. Kwa hiyo kuna muda inafika ndo wanakuwa na hizo groups, special groups, mnakaa kila mtu anaongelea nanili matatizo yake. Unakuta huyu anaongelea mambo ya ni ya alcoholism, huyu anasema labda ana cancer, huyu anasema ana from divorce and all that. Sasa nilikuwa nataka nijue hivi Tanzania vipo hizo groups
Vipo sema kwa kwetu mara nyingi viko kwa makabila. Unakuta labda Wachaga, labda wanasema Wachaga wa Marangu wana kikundi chao, au watu wanafahamiana ndio.
au wanakuwa wanajuana? Yaani sasa yani nilikuwa nasema yani kwa huku vile ninavyoonaga wenyewe huko ni movies, wale watu ni watu ambao hawafahamiani.
Si Wachaga kwa mfano, Wachaga si yani Wachaga si ni labda sema kufa na kuzikana Wachaga.
Mm.
Maanake ni watu ambao wanaweza sio wanafahamiana, ila kwa sababu wote mnatokea labda Kilimanjaro au Rombo,
Ah, okay. Zinakuwa wapi hizo? Yaani mnakutania wapi?
zipo wanakutana. Nafikiri mwaka jana mwezi wa 12 nilienda, nafikiri kuna sehemu nilienda nikakuta wamekutana, na siku hiyo wakati nasafiri na mimi naenda sehemu fulani, nikakutana nao wale watu wanaondoka wanaenda kusherehekea, wanaenda kuhesabiwa, wanasema wanaenda kuhesabiwa, nikakutana kwenye basi wanaenda.
Ah, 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 ah.
Kwa hiyo vikundi vipo, vikundi vipo, ila mkishajuana mimi ni tayari labda ni unakuta labda mwingine anaitwa labda Mushi, mwingine Kimaro, mwingine kwa sasa zile hawajuani, mwingine hawafahamiani.
Mm. Na ni total strangers hawajuani, ni kwamba tu okay.
Au utakuta labda umoja wa watu wa Mara, wana Mara au Musoma au wana Magu, wana Kibondo, hawajuani, ila kwa sababu ya jina Kibondo.
Mm, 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 mm,
Ni kama zile alumni za chuo, labda UDSM alumni, labda fakati fulani, labda sijui umeelewa, labda kwa zipo ila hawazi advertise sana, lakini zipo.
mm. Okay. Mm,
Lakini pia
Maana kuna muda yani hauwezi kuexpress kama hivyo umesema, njia moja pia ya kuondokana na depression ni kuwa hivyo uwe una socialize na watu, ndugu, familia.
Kuna
Saa nyingine unakuta wao marafiki ndo wanakuletea stress, ndugu. Kwa hiyo hata hizo social group naona pia zitasaidia. Yani ni bora uende saa nyingine kuongea shida kwa mtu ambaye humjui.
Kwa mfano yani kuna Wakatoliki wana kitu wanakiita jumuiya. Lengo la kuanzisha jumuiya ni watu kukutana na kuelezana changamoto zao.
Okay.
Lakini japokuwa nowadays sijafahamu, lakini zamani ilikuwaga kuna hiyo issue kwamba wanakutana, utakuta watu wanaeleza changamoto zao, wanajuliana hali au mtu amefiwa wanamchangia, au akifiwa wanaenda pale wanamcomfort.
Ndo ile mtu labda anaumwa. Yes, of course bado anafanya.
Kwa kuna community kama hizo zipo, ila sasa yani ile mtu ku open up pia inaweza, unajua wanawake huwa wanazungumza, wanaachia. Tatizo kubwa sana lipo kwa wanaume. Yaani mwanaume kuongea ni ngumu kwa sababu ya picha ambayo alitengenezewa. Jamii ilimtengenezea kwamba yeye ni mgumu, hapaswi aonyeshe vulnerability. Kwa hiyo utakuta anafunga zile challenge zake. Kwa hiyo pia kusema pia, sasa mwanaume mpaka apate mtu ambaye anaweza aka-unlock hiyo hali. Ndio maana wanashauri either rafiki au ndugu, sababu mwingine ana ndugu zake anamwamini.
Marafiki pia wanaeleweka, mtu mwingine anao.
Kwa hiyo yani unaweza kukuta mtu ndugu bwana changamoto fulani, hebu nisikilize changamoto yangu. Kwa hiyo kuta mwingine anamuelezea rafiki yake. Sasa though sasa hiyo hai kuongea na release, lakini sasa yule mtu anaambiwa pia anaweza kulibeba.
Tangazo la umma.
Lakini ina release, inapunguza. Unajiona haupo mwenyewe. Umeona eh. Kwa hiyo kitu kingine unaweza ukafanya meditation, ukawa una focus on a breath, unakaa unajipa dakika labda usifikiri kitu chochote. Yaani unaitrain akili yako itulie dakika kadhaa. Unaweza ukaamua unafunga macho, una focus on the breath. Dakika 4 5,
Yaani unakuwa inhale kitu au ni unakuwa unafanya?
Unakuwa kwenye normal breathing lakini umetulia, yani ufocus, ufunga macho, yani unaanza kuyawaza ile namna unavyo breathe.
Ah, yani
Yani
unatoa mawazo yote.
hauwezi kuyatoa, ila unachokifanya maanake ili usiwaze vile vitu, una focus the way una inhale and exhale, una relax
Ah, kwa hiyo labda nakaa hivi. Okay. Ah, na ninasikilizia navyo inhale na exhale. Okay.
Ina reduce tension.
Ah. Mm.
Kingine ambacho mtu anaweza akafanya, akaanza ku reduce alcohol au drugs.
Okay.
Ukaanza kupunguza matumizi ya vileo au madawa ya kulevya.
Ah. Hivi hapo kwa mfano mtu labda ulikuwa ni hauna depression yoyote afu ukawa ni mtu wa drugs nyingi au pombe, inaweza akakutengenezea pia nanili depression.
Yaani pombe, wanywaji wa vileo au pombe huwa wako aina mbili.
Mm.
Wa kwanza ni yule anayekunywa kwa ajili ya kuburudika,
Mm.
na huyu hawezi ukakuta amekunywa kupitiliza.
Mm.
Alafu kuna wa pili ambaye ana matatizo, hawa ndio huwa wanakunywa kupitiliza, maana anakunywa ili a release kile ambacho, na ndio maana wengi wakishakunywa akafikia hiyo stage sasa hawezi, hana control tena, ndio utakuta anaongea, mwingine anatukana, mwingine analeta ugomvi, mwingine ataanza kusema mambo yake, ataanza kusema hata siri zake, umeona?
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu amefika sasa anaweza ku release, umeona?
Ah, okay.
Kwa hiyo mwingine wanashauri pia upunguze matumizi ya vileo.
Mm.
Kitu kingine ambacho mtu anaweza akaanza kufanya ni kuanza kujiwekea malengo kwamba nataka nianze kufanya kitu fulani.
Mm.
Labda unaweza ukaamua labda nataka nianze kutengeneza kitanda. Kwa hiyo najiwekea, niandike malengo yangu chini. Unaanza ku draw your thought, mawazo yako chini,
Mm. Kwa mfano labda leo ni labda niseme nimepitia changamoto fulani, nikiandika inasaidia kurelease. Eh?
unasaidia ku release. Lakini mimi ninachosema hapa ni malengo yale ya kimaisha kwamba mwezi wa 5 natakiwa
Mm. Mm.
ninunue kitanda. Kwa hiyo utaanza kufocus kwenye kununua kitanda.
E, alafu kisha kinunua ndo unajisikia vizuri.
Maana unasema maana yake utawekeza nguvu zako instead kwenye kuwekeza nguvu kwenye kuwaza yale kilichotokea, labda umeibiwa,
Eh, unaanza accomplishment ya kitu fulani.
umeelewa.
Okay.
Alafu ukishaona sasa nitanunua godoro, maana yake
Mm. Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Sasa hiyo unachokisema wewe ni kuwekeza kwenye creativity.
Mm.
Yaani hiyo hali inapokutokea kuna vitu ambavyo unapenda kuvifanya.
Mm.
Sasa unaanza kuwekeza energy yako pale. Kama alikuwa ni mchoraji artist, utaanza kuchora picha. Kwa hiyo unaanza kufikiria kitu kigumu labda cha kukichora.
Mm.
Kwa hiyo utakuta unatumia energy kubwa akili zako nini kuchora. Kwa hiyo mwisho wa siku ile creativity yako kwanza unaweza ukaanza kuiuza, lakini pia umepunguza ile muda ambao ulikuwa unatumia kwenye kuwaza.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo utajikuta umejiengage kwenye vitu kama hivyo, tayari umejitoa kwenye ile msongo wa mawazo, umejitoa kwenye ile hali ya wewe kutumbukia vibaya kwenye yale matatizo.
Yeah. Okay, asante sana. I hope watu mmejifunza stages za depression na jinsi ya kukabiliana nazo. Steve, leo na bonus unaweza kutupa?
Basi mbona sipo maisha yetu sisi tuna kwenye kiuchumi tuna levels na levels zinaendana, kuna wataalamu wamezigawanya kwa miaka na miaka walioitengeneza ni miaka 10 10, kwa sababu wanasema changes za binadamu baada ya miaka 10 huwa ni kubwa.
Mm. Mm.
Kwa, na pia hata mabadiliko ya kimaisha huwa baada ya miaka 10 huwa ni makubwa. Kwa hiyo wanasema ukianzia kuanzia miaka 10 mpaka 30 mpaka miaka 20, hicho ni sehemu ya kwanza, level ya kwanza ya kimaisha. Hapo unaruhusiwa kufanya any mistake kwa sababu you can control. Una muda, una option nyingi. Ndio hapo kipindi watu wako shule. Kwa hiyo unaweza ukahama kama ulikuwa unafikiria kufanya biashara, masomo ya biashara ukahamia science, kama ulikuwa science ukahamia art.
Mm.
Kama ulikuwa unapanga kusoma udaktari unaweza ukaamua kusoma uhasibu. Hapo unaweza ukavuruga vuruga. Kama ulikuwa na mpenzi unaweza ukaachana naye ukatafuta mwingine. Kama ni mdada anaweza kusema sitaki mwanaume huyu hana hela, nikatafuta huyu mwenye hela, vitu kama hivyo. Hiyo stage hiyo ni stage ya kuvuruga vuruga, na hapo una option ya kubadilisha, unaweza ukachange.
Mm.
Stage ya pili ni stage ya miaka 20 mpaka 30. Hapa ni umri ambao mtu ana uwezo wa kufanya mistake, lakini anaanza kuzipunguza, kwa sababu hapa ndio umri ambao unaanza kutafuta kazi.
Unaweza kuwa matured.
Maanake kama ni kozi uliosoma tayari umeshasoma, useme engineering, maanake huwezi ukasema mimi engineering nikafanya kazi ya uhasibu.
Mm.
Kwa maanake unaanza kusema nitafanya kazi kampuni kampuni kampuni, au naweza nikajiajiri nikajiajiri nikajiajiri. Kwa maanake hapa utakuta mtu ana reduce, zile options zinazidi kuwa reduced. Hapa makosa unatakiwa kufanya, lakini unatakiwa uanze kuyapunguza. Alafu stage ya tatu ambayo ni miaka 30 mpaka 40, hapa ni umri inabidi nusu ya makosa uyapunguze.
Mm.
Kama ni kazi ushaanza, maanake kama umeanza kufanya kazi kwenye kampuni, unaanza kufikiria natakiwa nijiajiri, natakiwa nijenge, natakiwa niwe na familia isome, niwekeze, ni kwa hapo unaanza kupunguza. Kama ulikuwa ni mtu wa outing, mtu wa kadanse, unaanza kupunguza.
Mm.
Stage ya nne ni miaka 40, hapo utakiwa ufanye makosa. Hapo inabidi yani kila kitu unachokifanya inabidi ukifikirie mara mbili mbili, kwa sababu ukikosea hapa, kama ulikuwa ni mwanamke ulikuwa au umeolewa au mwanaume umeoa, ukiachana na mwanamke wako hapa, kuja kupata mwanamke ambaye anafanana na yule ni ngumu, au kupata mwanamke ambaye ana mawazo kama yule ni ngumu.
Mm. Mm.
Kama ni mwanamke kuja kuolewa pia inaweza ikawa ni ngumu.
Ila
Wapo wanaobahatika, lakini inaweza ikawa shughuli ya kupata.
mm. Okay.
Kama ilikuwa ni nyumba au kama ni kazi, ukishafika miaka 40 ukiachishwa kazi, kampuni zinajua hata zikuchukua, huwezi kufanya kazi muda mrefu, alafu pia energy yako inaenda ikidrop.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ya chumba cha tano hapa ndo sehemu sasa ndo unaenda decline. Yaani makosa hapa hayatakiwi kabisa.
Mm. Mm.
Usije ukafukuzwa kazi, usije ukaacha kazi, kwa sababu no, unless labda uwe na biashara yako. Lakini kama una biashara yako pia angalia usiue hiyo biashara, maana kuja kuinua tena huna tena mawazo marahisi ya wewe kwenda mbele.
Mm. Mm.
Lakini chumba cha sita ni miaka hiyo 50 mpaka 60. Hapo ni muda ambao stage ya sita, hapo ni muda ambao wewe you are declining. Hapo sasa ni muda kama wewe ni mtu ambaye ni ni muda wa kuanza kurithisha watoto kwamba wewe utafanya biashara hii, mimi kiwanja hichi ni cha kwenu.
Mm.
Unaanza kukabidhi madaraka kwa mke na watoto, kwa sababu tayari wewe ushachoka, umri wako wa kuweza kupambana Kama ni nguvu zishaisha.
Mm.
Ukitaka uanze kupambana tena kama vijana, ndo unakuta mtu amepewa hela kiinua mgongo, amekitumia vibaya, and then ameharibu maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hizo ni levels ambazo binadamu tunazipitia.
Hapo hapo kwenye nanilii watu kukubali majukumu, I mean kukubali kwamba inafika stage fulani unatakiwa kufanya hivyo, watu wengi hawafuatilii. Unakuta kama hivyo miaka labda ulivyosema miaka 40 ndo unaanza sasa kupunguza nanilii, ila majority nyingi hasa sijui kwa wanawake, ila kwa wanaume kwa jinsi kwa observation niliyoiona, yaani wanaume mara nyingi hasa kama labda hivi kwenye Watanzania wengine mara nyingi wanakuwa successful kuanzia miaka labda tuseme 27 kwenda juu. Ile 27 ndo anajitafuta, unakuta kama yuko kwenye ndoa yuko very loyal nini, hey, miaka 40 huko ndo unakuta so ndo amepandishwa cheo sasa. Hapo ndo club sasa, yani zile vitu ambavyo unatakiwa ufanye college ndo mtu sasa anafanya mistakes. Sasa hao sijui tunawaweka kwenye kikundi kipi, ila I think wanaweza akajifunza kupitia
Matokeo yake sasa, yaani hapo hatupimi kwa kikundi, tunapima kwa matokeo. Maanake miaka 40 ukaanza kwenda kwenye maklabu na nini, maanake ukifika umri wa mzee unaweza ukaanza kuwa sasa ndo mtu hauishi kwenda hospitali, mara kisukari, mara pressure, mara sijui, mara ini, sijui.
mm. Mm.
Kwa hiyo implications zake zipo,
Mm. Yaani maana kuna mtu na yani labda kwa umri mi kwa mfano kama mimi sasa hivi jamani, hapana, yani ukinipeleka nili club naweza nikapiga mayowe, lakini unakuta mtu mwingine yuko ana miaka sijui mingapi, yani anarudi saa 9 mpaka unajiuliza huyu mtu ana nguvu, au unakuta huyo mtu labda kwenye age yake huko zamani ako bado anakuwa na energy
unaweza kawa hakufanya hivyo vitu, lakini matokeo yake ni mabaya. Sasa kama ulisharuka stage katika hizo stage nilizozitaja, yaani sasa na sasa hivi wewe uanze kusema sasa nataka nikasome labda nursing, wakati tayari hiyo stage ya wewe kuwa na option ya kusoma ilishakwisha.
mm. Mm. Mm.
Sasa hivi stage labda ulikuwa nayo ni ya kuwekeza, yes, labda
Ya kuongeza level labda kama PhD mtu ndo uendelee kusoma mm.
vitu kama hivyo, au kama ni kazi yako basi nihame kutoka kampuni hii niende kampuni hii, au kama ni biashara yangu hii nimeianzisha niongeze, na sio tena uende sasa sasa hii biashara niue sasa nianze tena upya, no.
Mm. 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 Kweli kweli hapo umeongea kitu kweli, kunakuwa kuna levels ya hata ile watu wakiwa wanaomba stages, ukiwa teenager unaomba ukiwa kanisani una chat zako nini nini. Sasa sisi wadada kwa mfano ndo ile kwenye process ya kutafuta mwanaume, umeshapigwa pigwa na matukio, umefika miaka 20 na kitu unaanza sasa kuomba kama serious serious, ukifika miaka 40
Wewe unakemea.
unakemewa mpaka ngumi. Okay. Haya basi, nafikiri tumejifunza mengi kupitia kipindi chetu cha leo. Karibuni tena siku nyingine kwenye channel yetu 19HS.